Tuanze na taarifa hii ambapo tunaelezwa kuwa Rais wa Urusi Vladimir Putin leo ameelezea kusikitishwa na kuhuzunishwa sana na kifo cha Rais wa Iran Ibrahim Raisi na kusema ni pigo kubwa kwa taifa hilo. Putin ameeleza hayo katika mkutano na spika wa bunge la Urusi Duma Vyacheslav Volodin mjini Moscow, akisema kifo cha bwana Rais ni pigo kubwa kabisa kwa Iran na watu wake. Alikuwa mshirika wa kutegemewa sana, mtu wa moja kwa moja anayejiamini, ambaye alikuwa na ari ya kutetea maslahi ya taifa lake, Bwana Putin amesema. Rais huyo wa Urusi amemwelezea mwenda zake rais wa Iran kwa shaksia kuwa ya mtu mwenye msimamo madhubuti. Pale tulipokuwa tunafikiana naye kutekeleza jambo fulani, mara zote tulikuwa na uhakika kwamba makubaliano yetu yote yatatekelezwa, Bwana Putin alisema. Rais Putin ameendelea kubainisha kuwa Moscow ipo tayari kuendeleza ushirikiano na Iran sawa kabisa na ilivyokuwa chini ya uongozi wa Bwana Ibrahim Raisi, na kuahidi kuwa atafanya kila awezalo kuhakikisha kuwa uhusiano kati ya Urusi na Iran unaimarika kama ilivyokuwa wakati wa uongozi wa Bwana Raisi. Tukiendelea kubakia huko huko nchini Urusi, ni kuwa msemaji wa ikulu ya Urusi Dmitry Peskov amesema ni vigumu kwake kuamini kwamba waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken amesema hadharani watu wa Irani wako huru baada ya kifo cha Rais Ibrahim Raisi kilichotokea kutokana na ajali ya helikopta. Mwanadiplomasia huyo mkuu wa Marekani alitoa maoni hayo mapema wiki hii wakati wa mjadala wa kamati ya mahusiano ya kigeni ya Seneti kuhusu mwitikio idara yake na Umoja wa Mataifa kuhusu ajali mbaya iliyotokea huko Irani hiyo Jumapili. Peskov aliulizwa juu ya maoni hayo Jumatano na akasema atahitaji kuona asili ya maneno ya Blinken, kwani alipata ripoti juu yao kuwa isiyowezekana. Alisema anashaka kwamba afisa ngazi ya juu wa taifa la hadhi kama Marekani anaweza vipi kutoa kwa kusema kidiplomasia taarifa hiyo ya kusikitisha. Matamshi kama hayo yatakuwa ni matusi kwa watu wote wa Iran, msemaji huyo wa Kremlin aliongeza. Wizara ya mambo ya kigeni ya Marekani ilitoa taarifa rasmi ya rambirambi kutokana na kifo cha bwana Rais ambacho baadhi ya wabunge wa chama cha Republican walikiita kisichofaa kwa kuzingatia kwamba Washington inaitangaza Irani na serikali yake kama adui wa ulimwengu huru, kama Senator John Barrasso alivyosema. Senator Ted Cruz alidai kwamba Blinken afafanue ikiwa aliamini kwamba ulimwengu ulikuwa bora sasa hivi baada ya bwana rais kufa. Katibu huyo alijibu kwamba watu wa Iran labda wana maisha bora, kwani rais aliyekufa hawezi kufuata sera zake za kutisha tena. Hakika hatuombolezi kifo chake, Blinken alisisitiza alipoulizwa kuhusu Umoja wa Mataifa kuangalia maombolezo rasmi ya rais katika makao makuu yake mjini New York. Marekani na washirika wake wa Umoja wa Ulaya wanazidisha maradufu sera zilizoshindwa na kutoa kauli za kichaa kuhusu kutumia wanajeshi wa Ukraine. Waziri wa mambo ya kigeni wa Hungary Peter Szijjarto amesema. Szijjarto ameyasema hayo katika wakfu wa Sasakawa wa amani mjini Tokyo kama sehemu ya ziara yake nchini Japan. Katika hotuba yake ya msingi, mwanadiplomasia wa Hungary alielezea msimamo wa kupinga wa Budapest kutoka kwa serikali huria juu ya mada ya mzozo wa Urusi na Ukraine. Wakati wa Ukraine uliotengenezwa na Marekani na Umoja wa Ulaya EU umeshindwa kabisa, Szijjarto alikazia. Wakati wa majadiliano wa kifurushi cha kwanza cha vikwazo zaidi ya miaka miwili iliyopita, niliuliza swali juu ya madhumuni ya hatua hizi na jibu lilikuwa kuifanya Urusi kupiga magoti kiuchumi na kuleta vita karibu na mwisho, aliambia shirika la habari la Kijapani. Je, mpaka leo Urusi ipo magotini? Mbali na hilo, je, tunakaribia kumaliza mzozo? Bila shaka sivyo, Szijjarto alisema. Vikwazo hivyo vimeathiri uchumi wa Umoja wa Ulaya badala yake, Szijjarto alisema. Kwa mfano mmoja, alisema kuwa nchi nyingi zinajivunia kuondoa mafuta na gesi ya Urusi, lakini huishia kuzinunua kutoka kwa watu wengine kama vile India, tena kwa bei ya juu. Nchi za Magharibi zipo tayari kuharibu mfumo wake wa kifedha ili kuiadhibu Urusi, na sasa wanajadili kifurushi cha 14. Je, huelewi kama kifurushi cha 13 kimeshindwa na sasa unajaribu kutumia kifurushi cha 14? Hiyo ni kinyume na mantiki ya Wahungary, Szijjarto alisema, akitania kwamba mantiki hiyo inaweza kuwa na utata ikizingatiwa kwamba Wahungary walivumbua hilo mapema. Msimamo wa mjini Budapest unaweza kupingana na watu wengi wa Umoja wa Ulaya, lakini unaendana na sehemu kubwa ya dunia, Peter Szijjarto alisema. Mwanadiplomasia huyo wa Hungary alikabiliana na taarifa za ukichaa zilizotolewa na wanasiasa wakuu wa Umoja wa Ulaya kuhusu kutumia wanajeshi wa NATO nchini Ukraine, akibainisha kuwa mazungumzo kama hayo yanazidi kuwa hatari na yanaongeza hatari ya mzozo kuzidi kupanuka na kupeleka mzozo wa moja kwa moja kati ya Urusi pamoja na NATO.
Hakuna jinsi jeshi la Hungary litashiriki katika hali hii. Hakuna njia ambayo eneo la Hungary litaandaa vitendo kama hivyo. Hakuna njia hata euro moja ya walipa kodi wa Hungary itatengwa kwa ajili ya jambo hilo, Szijjarto aliapa. Hungary ilijiunga na Umoja wa Ulaya mwaka 2003 na ilijiunga na Jumuiya ya Magharibi ya Kujihami ya NATO mwaka 1999. Hata hivyo, waziri mkuu wa taifa hilo Viktor Orban amepingana na sera ya Umoja wa Ulaya na Marekani ya kuipa Ukraine silaha, akitaka badala yake kusitishwe kwa mzozo unaoendelea kwa mazungumzo ya diplomasia. Hungary haijatuma silaha zozote kwa Ukraine wala kuruhusu eneo lake kutumika kwa uwasilishaji wowote wa silaha licha ya shinikizo kubwa kutoka kwa Brussels pamoja na Washington. Hiyo ni taarifa kutoka huko nchini Japani ambapo waziri wa mambo ya kigeni wa Hungary Peter Szijjarto anashiriki na akikosoa baadhi ya maamuzi ya Umoja wa Ulaya pamoja na maamuzi ya NATO na kusema kwamba vikwazo ambavyo Umoja wa Ulaya umewekea Ukraine havijafanikiwa na vinazidi tu kuteteresha uchumi wa Umoja wa Ulaya.